Kameramani uko engo gani? Kameramani ule wa Clouds yule. Chukua hii. Leo sitaki unyama unyama unyama. Hebu leo tuwape shavu wadudu hebu. Badala ya ile oya unyama mwingi. Leo hii oya ududu mwingi. Oya nini? Ududu mwingi. Leo nimevaa lakini pia madam kanikumbusha kiatu kipya hiki. Leo nimevaa pants kwa sababu kwanza da kuna joto, lakini cha pili ni swaga. Lakini ningevaa hii pants Mbeya, Wanyakyusa wangeniangalia, wangeona huyo mkulima mwenzetu wa viazi huyu. Na nilitaka leo na Wanyakyusa huwa wanawaita watoto wao majina ya watu fulani fulani maarufu, ili na watoto wao nao wafuate nyayo za hao watu. Kwa mfano Mnyakyusa akisikia Michael Scofield, huyu ni mwana mcheza filamu maarufu duniani. Au akisikia Michael Jordan, alikuwa mcheza basketball maarufu duniani. Au akisikia Michael Jackson, huyu alikuwa ni nguli wa muziki wa pop, king of pop duniani. Na yeye anamuita mwanae Michael Mwakipesile Mwaikambo. Leo nilitaka nivae t-shirt. Nilitaka nivae t-shirt ili nimechishe na hii pants. Ila nikasema hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuu moja. Watanzania sisi huwa tunashobokea sana miji ya watu wa Marekani na Ulaya. Unakuta Mtanzania kavaa t-shirt imeandikwa Washington DC. Au kapiga kepu imeandikwa New York City. Lakini sijai kuona mzungu au mtu wa Marekani akashobokea mikoa au wilaya za Tanzania. Eti umkute mzungu kavaa t-shirt imeandikwa Njombe. Au kapiga kepu imeandikwa wilaya ya Chamwino. Au kapiga tu hata pullover yake moja hivi imeandikwa Katavi Finest. Ukimwi unaua, corona inaua, malaria inaua, lakini mapenzi yanateketeza. Mwambie jirani yako ududu mwingi. Imagine mwanaume unaweza ukawa uko romantic, lakini una six pack pia, una uchebe kama mimi, eh? Lakini mwanamke kama hajakupenda akikuangalia anaona kama kaona kinyamkera au kibwengo au parachichi fulani hivi yani. Lakini pia unaweza ukawa kweli uko romantic, unaswaga, unaweza ukawa kweli hauko wewe kweli ni parachichi, lakini mwanamke akikupenda anaanza tena kukuona romantic. Na kwa mfano ukimwangalia mtu kama Rick Ross, Rick Ross ni libaba fulani hivi, li Black America yani. Oh je. Lina mandevu ndevu hivi. Lakini Hamisa Mobetto akimwangalia Rick Ross anaona ni kachali fulani keupe. Anaona jamaa fulani hivi. Yaani haoni yale mandevu ndevu, anaona uchebe fulani umechongwa hapa.
Wasanii wa zamani wa Tanzania walikuwa na majina fulani hivi. Ukisikia jina Inspector Harun unasema ya jemedari wa muziki. Au ukisikia Afande Sele, muziki wa kuheshimiwa huo. Au ukisikia Professor J unasema ya muziki wa wasomi. Au ukisikia Lady Jaydee Commando unasema ya huu muziki wa makomando. Lakini sasa hivi wasanii jina lina maneno mawili. Msanii anaitwa Zuchu. Mimi huwa nafikiria pengine Zuchu angekuwa ni msanii wa zamani, unajua angeitwa nani? Angeitwa Brigadier Generali Zuchu au Dr. Zuchu. Thank you for the performance.